Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule Kisauti wa Sera ambaye yeye muda wote yuko hapa kuwaletea habari motomoto na matukio yanayoendelea. Leo bwana, tunaye Fayvanny ama mke wa Fahyma na Rayvanny mwenyewe. Nadhani siku mbili zilizopita ama jana kama tukosei, tuliwaletea story ya kuhusu Rayvanny ambapo tukasema kwamba ana tatizo kubwa sana la gambling na tukaweza kusema kwamba anayempeleka kwenye gambling ni Baba Levo, na pia on top of that tukasema kwamba Diamond anachukizwa sana na kitendo hicho. Lakini apart from that tukaongelea swala zima kwamba Rayvanny na Fahyma hawaishi nyumba moja na wao wanaishi nyumba tofauti, ambapo Fahyma anaishi Bahari Beach huku Rayvanny akiwa anatoka na Sarah wa Harmonize. Basi lakini Fahyma leo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika, aliweza kuposti kwanza maua yake ya kama Valentine, na baadaye akaweza kuandika kupitia Insta story yake, na alisema maneno haya: "Samahani jamani, nimechoka na hizo Fahyma kaachwa, Fahyma kaachwa, I'm tired of it. Please, mimi siko kwenye mahusiano na mtu wa aina yoyote jamani, tafadhali msiendelee kuposti mambo ya kijinga eh? Maua nimeposti kwa hiari yangu, nisipoposti kwa ajili ya mtu, so stop doing this." Na nadhani hii alikuwa anamjibu Juma Lokole kwa sababu Juma Lokole aliweza kuposti hayo maua na baada ya kuposti hayo maua akaandika kwamba baby Valentine ya nani? Mama upo eh? Mama na upo mwenyewe, si tumekubaliana Valentine ni ya wa couples, yani kama alikuwa anamkebei kwamba Valentine ni mama na nani na kati Fahyma yuko mwenyewe eh? So wamekubaliana Valentine ni ya couples, na Fahyma aliweza kupaniki sana, akaweza kujibu pale kwa Juma Lokole akasema, "Samahani jamani, sipo kwenye mahusiano yoyote yale, so please, nimeposti maua yangu, nimependa mimi, so sipendezwi na haya mambo." Kwa hiyo hiyo kitu ilimboa sana, akaweza kusema kwamba yeye hapendezwi na haya mambo, ameposti maua yake kwa sababu anayapenda. Na on top of that akawa ameingia kwenye Insta story na kuweza kuelezea kwamba yuko single, hayuko kwenye mahusiano. Hayo maua yeye ameamua kuyaposti tu kwa sababu ameyapenda. Hivyo basi Fahyma ameweza kuconfirm story yetu ya kwamba yeye na Rayvanny hawaishi nyumba moja. Nadhani siku hizi wa mastaa wamekuwa wakiangalia sana peji zetu za umbea za Original East, na wamekuwa pia wakiangalia kwamba okay, nadhani kama Isa ameshaposti hakuna haja ya kuficha tena. Kwa hiyo wanaamua ku come out, wanaamua come out. Na sisi kazi yetu bwana ni ku expose, and then the good thing ni kwamba media zingine zinafanya kazi na sisi. Sisi tukisha expose, media zinaenda kufanya interview ku balance story. Kwa hiyo kama sisi tumesema uongo, media mara nyingi huwa zina balance, lakini mara nyingi pia hawa wasanii wakiweza kukataa kile tulichokisema, na mwisho wa siku huwa wanarudi tena wanakubali. Mfano mzuri ni Esma Platnumz, kipindi kile aliweza kusema kwamba no, hajaachwa bali ameamua tu kukeep maisha private ili wasiumize wake wengine, lakini baada ya wiki kadhaa mwenyewe alienda kufanya interview na kuelezea kila kitu tulichokuwa tumeshakisema sisi mwanzoni. Kwa hiyo sisi huwa mara nyingi tunaleta story ambayo mastaa hawataki itoke, alafu mwisho wa siku inakuja kutoka na wao wenyewe wanakuja kuiaccept, lakini mwanzoni huwa wanakuwa wagumu sana ili tuonekane sisi ni waongo. Mpaka wakati mwingine, hii ndio Original East Media. Please tu support kwa kuhit hiyo subscribe button na notification bell, na mimi ni Kisauti wa Sera na sign out. Bye bye.